Najua wengi hamkuambiwa hili mkakutana nalo tu, lakini sasa tayari mnajua hakuna maisha magumu kama maisha baada ya shule. Hapa kuna mambo sita ambayo kila mtu anatakiwa kuyazingatia, maana yatakusaidia kuepuka mambo mengi katika maisha yako, haijalishi wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Namba 1, chagua marafiki wanaoendana na mwelekeo wako na wapi unapotaka kuwa. Njia ya haraka zaidi ya wewe kuwa bora, ya wewe kupata pesa, ya wewe kufanikiwa katika jambo lolote, chagua watu ambao tayari wamesha kuwa bora. Namba 2, acha kuambia watu kila kitu kuhusu wewe na mipango yako. Wengi hawajali na kuna wachache ambao ndani ya mioyo yao wanatamani wakuone unafeli. Namba 3, usitegemee chochote kutoka kwa yoyote na ushukuru kwa kile kidogo ambacho unakipata. Utakaposhukuru kwa kidogo ulichonacho au unachokipata, utapata amani ya moyo pamoja na amani ya akili. Hivyo ni vitu vya msingi sana kwenye maisha. Namba 4, fanya kazi kwa bidii sana, kwa sababu bidii unaozidi kuionyesha katika kazi, katika jambo ambalo unalifanya, iwe ni kusoma, iwe ni kazi, ndo itakayokufanya uzidi kuwa na bahati. Waswahili wanakwambia bahati huenda kwa aliyejiandaa. Namba 5, jifunze kudhibiti mihemko. Waswahili wanasema kureact less. Chochote kinachotokea, jitahidi sana kujicontrol hisia zako, maana ukiweza kucontrol hisia zako, hakuna mtu ambaye anaweza kukutapeli, kukudanganya wala kukucontrol. Namba 6, jifunze kujicontrol mwenyewe, kujiambia fanya kitu fulani na ukafanya, usifanye kitu fulani na usifanye. Maana kucontrol watu wengine huo ni uwezo, lakini kujicontrol mwenyewe hiyo ndiyo nguvu ya kweli. I go by the name Sirgole Babu 2050.